Mtazamaji wa Gadi TV, hapa ni maeneo ya Dampo mkoani Arusha ambapo kumetokea tukio linalohusishwa na imani za kishirikina baada ya kijana mmoja kuonekana akiwa juu ya mti majira ya asubuhi, ikisemekana kuwa kijana huyo alilala katika mti huo na kuweza kuonekana majira ya asubuhi. Tumezungumza na baba mzazi wa kijana huyo ambapo ametueleza kuwa ametumia mbinu za kiganga za kumshusha kijana wake katika mti huo, ambapo kijana huyo baada ya kushuka yeye alienda kupumzika kutokana na akili yake kutokaa sawa kwa muda mfupi. Hivyo kubwa zaidi alilozungumza ni kwamba mtoto wake yeye alikuwa anapandishwa cheo katika nafasi za kiganga, hivyo akawa amepandishwa juu ya mti na mizimu ili kuweza kumtanua akili kwa mujibu wa baba mzazi.
Kijana ni mfanya shughuli ya uganga wake, lakini wakati usiku ndio akaamshwa na mzimu zake, ndio akapandisha juu ya miti. Kwa hiyo ni right, ni uganga.
Mizimu unahisi ni kwa nini ilimpandisha juu ya mti na haikumpeleka sehemu yoyote?
Imepandisha kutokana inampa zoezi la kufumua kichwa
Kivipi?
kwa bao lake.
Yaani unaposema kufunua kichwa tafsiri yake ni nini?
Kufumua,
Kutibu magonjwa ya vichwa nini?
kutibu magonjwa aina mbalimbali.
Na wewe una watoto wangapi na wote umewafanya kuwa waganga?
Wote kuanzia mwaka jana, sasa hivi vijana na miaka 1.5 nilipofanyia uganga. Wa vijana wangu ambapo wamekabidhi uganga ni wa vijana watatu. Mwingine yuko Mwita na wao wawili wako hapa.
Sasa huyu kijana sasa hivi tunaambiwa akili yake bado haijakaa sawa, yani ni kama kapoteza kumbukumbu hivi. Hii hali itaendelea hadi muda gani?
Kijana kumbukumbu ya akili sio umepoteza, yani imepoteza kwa dakika, kwa ile muda ya msimu wake. Kwa hiyo sasa hivi iko safi.
Kuna kitu ambacho huwa wanasema kwamba kuna saa unaweza ukawa na watoto na mtoto akawa hataki arithishwe uganga. Hiki ambacho kimetokea kwa mtoto wako leo, amewahi kukataa kwamba sitaki kurithishwa au amekubali na ndio maana kikamkuta akajikuta yuko juu ya mti?
Kijana huyo ni ya kwangu. Nimesema kama mtoto ya kiume, watoto ya kiume, kama amekwenda kutoka moja au mbili, ambapo huwa hakusaa ulishishi uganga na ana akili. Lakini kama ni ya kwako, itajua tumboni kwamba ni ya kwangu na itakuwa na bao. Kwa sababu ikiwa na miaka 15 lazima anaagua.
Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea leo labda kilikuwa kinampandisha yeye viwango.
Alikuwa amepandisha kiwango ya kufumua akili, basi
Kwa sasa hivi kijana wako anaweza akapaa.
ikapaa juu. Ni uganga ya mtu. Kwa sababu sinagawana.
Kwa hiyo kumrithisha kwako ni kwamba wewe
Nagawana. Imekabisi, sio kusafu.
Mnaendelea kusaidiana.
Kwa
Kwa hiyo mtu
kuna sehemu mtakutana pamoja mzungumze sasa.
Kwa hiyo kwenye hii kukaa juu ya mti haimaanishi kwamba ana nyota ya kuanza kuwa ni mganga wa kupaa angani.
Mimi siwezi kujua. Kwa sababu yeye ina akili yake na mizimu yake ya uganga, na mimi ninayo ya kwangu. Kwa hiyo siwezi kuelewa
Na hampati changamoto sasa kufanya hizi shughuli za kiganga katikati ya jiji la Arusha.
kwa changamoto.
Kama kuna shida yoyote, kwa sababu watu wamezoea kuona waganga vijijini, huku nyinyi mko mjini na mnajipambanua hivi.
Hiyo changamoto mtu ikija kwangu namsaidia, kama hajaja kwangu sisaidii. Na mimi sio mtu wa kuweka mabango. Hata ikija hapa kwangu kinikuta bila kunijua, nakwambia mngoje mganga, naondoka zangu.
Okay. Uganga wako unaweza ukamtambua mtu mbaya ambaye anaingia getini kwako ukajua kabisa huyu amekuja kwa nia mbaya.
Hata ya kutongoza mkangu
Sasa unajuaje kama mtu anataka kumtongoza mke wako kwa kumwangalia tu kwa macho?
sinapata kwa akili.
Na yaani hiyo akili inapokuja haiwezi kuwa ukawa ni labda wivu kwa kupelekea ukahisi hivyo na mtu ana lengo hilo.
Inakuangalia tu. Tena hata kwenye ndoto nakufahamu, nitakupata. Sina kufuta. Nakufuta inakuja.
Na unamshughulikiaje mtu wa namna hiyo ambaye anataka mke wako, mke wa mganga?
Hiyo Hiyo kama na imeelewa kwamba ni huyu kenye ndoto tuna kunyonga.
Umeshawafanyia watu wangapi walikuwa wanamtamani mke wako hivyo au bado hawajawahi kutokea watu?
Sijafanya, hajawahi kutokea.
Na mtu je pia kama ana mke wake ambaye hataki achezewe na mwanaume mwingine au ana mume wake hataki achezewe na mwanamke mwingine, huwa unapiga hivyo vitu kwa maana ya kuwatengeneza?
Basi kama imeleta hiyo malalamiko, kama anataka yani awachane bila kuasirika, ina dawa zingine ambapo ya kutupa huku na kutupa huku na kutupa huku na kutupa huku, basi na wachana.
Lakini mzee, ni nadra kwa baadhi ya makabila hususan kama nyie Wamasai kuona mtu ameamua kuwa mganga wa kienyeji. Iko vipi?
Historia yako ikoje hadi ukawa mganga wewe?
Eh.
Mimi nilipoagua watu 68 mpaka hadi hii. Kwa hiyo mnajulikana na watu wa mbalimbali.
Na wewe ulirisi kutoka kwa nani mizimu?
Nimerisi kwa kutokana na babu Musa babu luo saa baba.
Watu hawakuogopi hapa mtaani.
Kwani namloga?
Tumalize hivi, wakati tu sisi tumeingia getini, ulijua kwamba sisi tumekuja kwa nia gani?
Nimejua kwamba nyinyi nakuja kwa maandishi, yani kuandishi ya habari, kuja kuchukua nini maoji yangu.
Uwepo wa imani tofauti tofauti ni kwa namna gani na athiri kazi yako?
Mimi naenda kanisa na watoto wangu. Kanisa kitu ambapo nachukia, sinasema siloge mtu, sifanyie mtu mbaya. Mimi haja gani nimloge mtu? Nakuja kanisani naagua watu kama kawaida, na badili nanifahamu, naagua watu kawaida narudi zangu. Kaa zangu.
Pale kanisani unapoombea ile kemea pepo, wewe hamna vitu vinawasha?
Inawasha nini? Mtu mzima tu hivi. Mtu ngoja, watu ambapo inawasha au na kusisimuka na kuanguka, wachawi. Hawa wachawi wa manyumbani kama wanawake na wachawi ya wanaume ambapo si waganga, wale wa kumaliza watu, wale ndio naanguka mapepo zao, zile maruhani zao inaogopa ile maombi.
Kwa hiyo unapoenda kanisani kuna vitu ambavyo unavua labda hirizi, unavua labda shanga, au vyote unaenda navyo hivyo.
Mimi naenda hivi hivi. Najulikana.
Kwa hapo ulipo sasa hivi una mairizi.
Ulizi wapi?
Labda hizo shanga hizo zina maana gani?
Hii ni urembo.
Hebu tuione kidogo.
Ni urembo. Ni urembo hiyo.
Ziko tatu.
Ni urembo.
Kwa hiyo ni kanisa gani ambalo unasali?
Katoliki.
Katoliki. Na maji ya baraka kila kitu unashiriki.
Mlimani. Wote